Katika hali ya kushangaza, mimi mwenyewe hali hii imenishangaza sana na nahisi na nategemea pia wewe itakushangaza. Msanii Diamond Platnumz pamoja na mchumba wake Zuchu ambaye wanatarajia kupata mtoto siku za hivi karibuni. Mpaka sasa familia ya Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma, namzungumzia na Mama Dangote, hawajaposti kitu chochote wala kumtakia heri Zuchu katika ujauzito wake ambao ameposti yeye pamoja na mchumba wake Diamond ameposti. Habari hii imeibuliwa na mwanadada huyu ambaye ni mtu wa mitandao Karma Story, naye ameshangazwa kwamba ni kwa namna gani ambao hawa watu mpaka sasa hivi hawamthamini Zuchu, na kama wanaona kama hawampendi hivi kwa kile ambacho wanakifanya. Utakumbuka watu mbalimbali Zuchu alipoposti ile picha pamoja na Diamond wamempongeza Zuchu kwa kumwambia kwamba hongera, kwamba anatarajia kupata mtoto, lakini familia ya Diamond imekaa kimya kama hakuna jambo ambalo lolote lile ambalo linaendelea baina yao. Sasa nataka umsikilize kwanza kidogo hapa Karma Story, alafu then tuendelee.
Jamani, bado hawajaposti tu ndugu wa mume. Hey, nyie tunajionea, tunasikia huku mtaani ndugu wa mume wana gubu la sasa hivi tunajionea live mubashara. Kama huyo binti ya mumtaki, ni bora mumchane tu mwanangu. Kakaangu dai, mwanangu dai, huyu mtoto hatumtaki. Hatumtaki jamani. Mtu anatarajia kupokea mtoto wake wa kwanza, anakuletea mjukuu mwingine, unashindwa kweli kumpongeza? Maana wewe anakuletea mtoto malaika jamani, unashindwa hata kuposti jamani, na akaunti zenu ziko busy zinaposti mambo mengine. Insta yote imechafuka na Zuchu ana jambo lake. Nasemaje, kama hawataposti hiki kitaa kitahama. Tumechoka bwana. Najiandaa hapa, najiandaa, siku imeshapita hawajaposti. Najiandaa na kuja huko mjini. Nasemaje, hiki kitaa kitahama, lazima kihame.
Nadhani umemsikia kwa makini Karma Story kile ambacho anakisema. Sasa kihali ya kawaida familia upande mmoja, familia ya mwanaume ni kama hawampendi Zuchu na kama hiyo mimba aliyobeba wanaona kama ni mzigo. Wengi wanadai kwamba ataenda kugawana sijui mali na Diamond sijui na vitu kama hivi. Sasa ni mambo mengi ambayo yamejitokeza sana. Sasa tuambie una maoni gani kuhusu jambo hili, usisite kutuandikia hapo katika uwanja comment section. Pia usisahau kusubscribe na kutana on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.